Karibu katika channel yetu hii ya T for Business, ni Technology for Business. So na leo tukiwa tuna mada kwamba njia muhimu, tukiwa tuna kitu ambacho tunataka tufundishe njia muhimu za kufanya biashara. Unajua biashara ni shughuli ya kiuchumi ambayo watu wanajishughulisha nayo kwa lengo la kupata faida. Ni mchakato wa kubadilisha bidhaa au huduma kwa malipo. Biashara inaweza kuwa ya aina mbalimbali. So biashara iko tofauti tofauti, kama vile unaweza kuwa unauza biashara ya rejareja, nguo, sijui na mazaga mengine. Na pia unaweza kuwa unauza kwa njia mbalimbali. So kila aina ya biashara, biashara yote ile, haijalishi unafanya kwa njia gani, inahitaji mipango, mikakati tofauti ili kufanikiwa biashara yako. So leo katika njia muhimu za kufanya biashara, ninataka tuzungumzie njia gani ambazo unaweza zinaweza kuwa ni muhimu na zinaweza kukusaidia katika biashara yako. So tunaanza na njia ya kwanza ambayo ni kufanya utafiti. Unajua kabla ya kuanzisha biashara yoyote ile, ni muhimu kwanza kufanya utafiti wa kina. So unapofanya utafiti, unapaswa kujumuisha soko, yani soko lako likoje, watu ambao, yani soko likoje. So unapaswa kujumuisha ushindani, wale ambao unaenda kushinda nao katika biashara, mahitaji ya wateja, kisha kwamba wateja wako wanataka nini, elewa gharama za kuanzisha biashara yako. So hii ni kitu muhimu sana katika kuelewa gharama kuanzisha mambo yako. Elewa sheria za biashara, yani vitu ambavyo unataka kufanya kisheria iko vipi, elewa kuhusu masuala ya sheria. So ni vizuri kabisa fanya utafiti wa kina kuhusu wateja wako, walengo, wale unaowalenga, wafanyie utafiti wa kina kabisa. Kumbuka kwamba nani anaweza kununua bidhaa yako, wapi anapatikana na ni nini wanachokihitaji. So ukiwa unaelewa mambo kama hayo, unajua kwamba utafanya biashara kwa bila mawazo yote. Elewa wale wanachokihitaji, yani elewa kabisa kitu gani ambacho kinawavutia. So ni kitu gani ambacho kinawavutia. So na wewe una kitu gani ambacho unaweza kuwakilisha kwao. Kadhalika hakikisha kwamba uelewa gharama zote kuanzisha biashara yako, ikiwa ni pamoja na leseni, bima, mahitaji mengine ya kisheria. So vitu vyote hivyo kumbuka kwamba kuvizingatia unapotaka kuanzisha biashara. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufanya kwanza utafiti. Katika biashara yoyote fanya kwanza utafiti. Usikimbilie huku nini nini, na fanya kwanza utafiti. Ndio kitu cha kwanza katika biashara yoyote ile. Mimi nakushauri ufanye kwanza utafiti unapoianzisha hiyo biashara. Kitu kingine ni kwamba ni kutengeneza mpango wa biashara, yani plan. Unapaswa utengeneze mpango wa biashara. Unajua mpango wa biashara ndio muongozo wa biashara yako, yenyewe ndio itakuongoza katika biashara yako. Unapaswa kuonyesha kabisa malengo ya biashara yako ni nini. Malengo, yani malengo yaweke wazi. Mikakati ya kufikia malengo hayo. Unaelewa, kuwa na mipango ambayo itakusaidia wewe kufikia mikakati, kuwa na mikakati ambayo ya kufikia malengo yako. Kumbuka, angalia muundo wa biashara yako. Yani hiyo iko ndani ya mipango ya plan niseme. Muundo wa biashara, angalia pesa, angalia masuala ya soko, yani pitia mpango wa biashara yako, unaelewa? So ukishaelewa hivyo unaweza kuwa na picha ya wazi kabisa kwamba unaenda kufanya kitu gani, kwa sababu utakuwa tayari biashara yako, kuhakikisha kwamba biashara yako ni wazo ambalo kama unawaza kikubwa, lakini ina maelezo mafupi ambayo hata mtu akikuuliza unaweza ukaielezea biashara yako ni nini kwa maneno mafupi, lakini ndani yake imeshiba. So hiyo ni kitu muhimu sana, plan yako, yani ambayo tunatengeneza kwamba kutengeneza mpango wa biashara yako. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia ni usimamizi wa fedha. Usimamizi wa fedha ni muhimu sana katika biashara. Unahitaji kuwa na usimamizi mzuri wa fedha ili kuendesha biashara yako kwa ufanisi. Kusimamia fedha ni inamaanisha kwamba yani inajumuisha kwamba kutenga bajeti ya fedha, kuweka kumbukumbu za kifedha, kufuatilia mapato na matumizi, yani ndo namaanisha usimamizi wa fedha. Yani unapofanya hivyo, yani tuseme kwamba unatenga bajeti, una kumbukumbu za fedha, unafuatilia mapato yako, matumizi yako, huo ndo usimamizi wa fedha. Ambao kwamba hichi ni kitengo nacho muhimu ambacho unahitaji, kwa sababu pesa ndo inahitaji kuendesha biashara yako. So angalia sana kwa jicho la tatu swala hili la usimamizi wa fedha.
Kitu kingine ni huduma kwa mteja au huduma, tuseme huduma kwa wateja. Unajua mteja anapokuja kwako anataka umpe huduma. Unapomhudumia vizuri mteja wako, anapoenda anaenda kuitangaza tena biashara yako, kwa hiyo utapata wateja wengine. Kuhakikisha kwamba huduma kwa wateja ni msingi vile vile wa kuendesha biashara yako. Katika swala hili la kutoa huduma, kisha umeplay vizuri kwa mteja wako, umridhishe mteja wako, mteja anayeridhika anaenda kuitangaza biashara yako, biashara yako itakuwa na sifa nzuri. Vile vile hata unaweza ukapata tips, unaweza ukapata sifa mbalimbali kutokana na biashara yako. Kwa hiyo biashara yako itakuwa, kampuni yako itakuwa ina sifa nzuri, kutoa huduma nzuri. Muhimu katika huduma kwa wateja, kisha tu una mfumo mzuri wa kutoa huduma bora kwa wateja, ndio kitu muhimu sana. Hakikisha una mfumo mzuri wa kutoa huduma bora kwa wateja. Kitu kingine ni kwamba kuendelea kujifunza na kujiboresha, yani inakuwa mbunifu ni sehemu. Unajua dunia sasa hivi inaenda inabadilika. Yani dunia ya biashara inabadilika kila siku. So ni muhimu kuendelea kujifunza na kujiboresha katika biashara yako. So unapofanya hivyo unaweza kuendana na mabadiliko ya biashara. So kwa unapokuwa unaenda unajifunza na kuwa mbunifu na kuboresha mambo, kwa hiyo wewe utakuwa kila nyakati ya biashara inapokuja haikuachi, utakuwa unaenda na ile. Wewe unakuta watu zamani kulikuwa kuna social media. So tulikuwa tunauza tu hivi matangazo ya kwenye TV, lakini sasa hivi kuna social media. Ukiwa unaendana na mfumo wa biashara au unajifunza, kwa hiyo utajikuta wewe kwenye social media upo, mfumo mwingine, mifumo mingine itakapokuja utakujikuta upo. Kwa hiyo utakuwa unaendana na teknolojia, yani na dunia. So kuna umuhimu vile vile wa kujifunza kila siku ili kukuza biashara yako katika tasnia ambayo uko katika biashara gani, jiendelee, kuna mambo gani jipya, yani jiendelee kujifunza vitu kama hivyo, kuna vitu gani vipya, kuna mambo gani ya kufanya, kuna ubunifu gani ambao naweza nikauleta. Unajua ukiwa unajifunza sana mpaka ubunifu unakukujia unapokuwa unafanya kitu mara kwa mara. Kwa hiyo ndo hivyo unavyoenda unapata ubunifu mara kwa, yani unapata ubunifu mzuri, unapata wazo nzuri zaidi. Unapoendelea kujifunza kile kitu kwa kina, ndipo unaenda unapata wazo nzuri la kufanya kitu kwa ufasaha zaidi, kwa maana unakichukulia muda, unajifunza, unajiboresha. So ni wazo nzuri, endelea kujifunza sana. Kitu kingine tunaweza kusema ni kuwa kwamba kama kuwa na nidhamu. Unajua unapokuwa na nidhamu yani unaweza ukafanya kazi yoyote, kuwa una uvumilivu, unaweza ukafanya kazi yoyote ile ambayo inaweza ikawa iko katika mbele yako. Unajua kwamba kuna kazi tofauti tofauti. So unapokuwa hauna ule uvumilivu, hauna ile nidhamu, unaweza ukajikuta kwamba unapoteza mwelekeo katika biashara yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na kuipenda kazi yako, kuiheshimu sana kazi yako. Kwa hiyo uifanye iwe ni kama unaipenda, ni kitu ambacho unakipenda zaidi. Ni kitu vizuri. Na kumbuka kwamba biashara sio jambo rahisi, na ni swala ambalo linahitaji kujitolea, linahitaji uvumilivu, unajua linahitaji kazi ngumu. Lakini kwa kufuata mambo ambayo unaweza nikawa nimekuelekeza hapo, inaweza ikakupa moja mbili tatu ufanisi ya kufikia malengo yako, unaelewa? So ni hayo ni mambo tu ambayo nilitaka nikwambie, njia muhimu za kufanya biashara yako, yani za kufanikisha biashara yako. So unaweza ukajifunza, ukaendelea kujifunza na vitu vingine. So hayo ndio nitaka nikueleze kwa siku ya leo. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu. Hii ni Technology for Business, T4B Skills.